Alistighfar biidhnillah yaftahu man ghalaqa min masail alilmi wa ghayrihi, na hii ni hasa kwa tulab alilmi. Kuleta istighfar biidhnillah taala ni sababu ya kumfungulia yule mwanafunzi masaili ya ilmu yaliyofungika. Wakati mwingine aweza kuja mwanafunzi akasema, suala fulani bwana, hili mmejaribu lakini silielewi, kila ninavyofahamishwa mimi sielewi. Sasa istighfar ni sababu ya Allah kukufahamisha, kukufungua mawazo yako ukafahamu, kukithirisha kuleta istighfar. Kuna jambo wataka kuhifadhi mwanafunzi, umekariri mara 100, mara 200, lakini naona haliingii. Leta istighfar na utaona namna gani Allah atakufanyia wepesi. Chukua huu mfano ambao ndio mfano mzuri tumalizia. Qala Ibn Abd al-Hadi rahimahu. Ibn Abd al-Hadi ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Asema kuhusu mwalimu wake, walaqad sami'tuhu, ay Sheikh al-Islam, nimemsikia Sheikh al-Islam fi mabadi'i amri, mwanzo alipoanza kutafuta ilmu, yaqulu, asema innahu la yaqifu khatiri fi almas'alati wash-shay au alhalati allati tushkilu alayya, wakati mwingine akili yangu na fikra yangu husimama katika masala fulani au jambo fulani au hali fulani ikawa yantatiza, ina ishkal, sifahamu. Faastaghfiru Allah ta'ala alf marra au akthara au aqal hatta yanshariha as-sadr. Nikiona hivyo naleta istighfar mara 1000 au zaidi au chini yake, bimaana naleta istighfar mara nyingi mpaka kifua changu chafunguka na kupata utulivu. Wayanhalu ishkal ma ashkala, kisha ile ishkali iliyonipata ya kufahamu yale masala yafunguka, nikawa naelewa kile nilichokuwa sikielewi. Qala, asema Sheikh al-Islam, asema wa akunu idhaka fi suqi au almasjidi au ad-darbi au almadrasati, na wakati mwingine katika hali kama hiyo unipata nikiwa sokoni au msikitini au njiani au madrasa. La yamna'uni dhalika min adh-dhikri wal-istighfari ila an anala matlubi, lakini hilo halinizuii mimi kukithirisha kuleta istighfar mpaka nipate kile ninachokitaka, yani kufahamu yale masala. Kwa siku ng'ang'ana ukaona wewe mwenyewe ni mwerevu waweza kuelewa, la, hii ilmu hii anayekufunza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Soma ukitaka, allama al-insana ma lam ya'lam wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Kwa anayetufunza sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kwenda darasani kusoma, hizi ni asbab Allah ameziweka, lakini wewe hujamuona mtu huenda darasani, huenda pengine madrasa, akirudi maskini hashiki chochote, haelewi chochote anachofundishwa, yuko tu pale, yuko pale, haelewi chochote.